Na sheria ya kulinda maono. Maana jua hata maono yale uliyoyaweka yamkini ni Mungu kaweka ndani yako. Okay, yamkini ni wewe mwenyewe umejiwekea malengo, lakini usipojiwekea utaratibu, maana jua hayo malengo hayawezi kukamilika. Lazima uweke utaratibu ili yale maono yapate kutimia. Okay, unajua kama kuna wanafunzi, maana kama unasoma huko shuleni, maana lazima ujiwekee malengo kama mwanafunzi. Lakini unapokuwa umejiwekea malengo, hakikisha unajiwekea ulinzi wa yale malengo ili shetani asije akaharibu yale malengo yako. Kama ni mfanyabiashara, lazima uweke malengo kwenye biashara yako ili shetani asije akaharibu malengo yako, kwa sababu shetani anajua na anaona kabisa. Okay, unapokuwa kwenye kazi lazima uweke malengo au uwe na maono juu ya kazi yako. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima uwe na maono kwenye nafasi yako ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, iko hivi, sikiliza nikwambie kwamba viongozi wengi hawana maono. Okay, Wakristo wengi kwenye nafasi zao hawana maono. Ndiyo maana leo unakuta kuna kiongozi kwenye nafasi husika lakini hawajibiki, kwani hana maono. Na Mungu amekuita kuwa kwenye hiyo nafasi ili utumike sawa sawa, lakini hautumii nafasi, kwani hauna maono. Huoni wapi unapaswa kwenda, huoni wapi unapaswa uwe, huoni, hauoni. Kwa hiyo unapokutana na kiongozi namna hii, hashiriki wala wakati mwingine haelewi nini kinaendelea kwenye nafasi aliyopewa, kama ni nafasi ya kwenye kanisa, kama ni nafasi ya kwenye jumuiya, haoni. Na kwa hiyo hata asipokuja anaona okay, yani haoni shida, haoni shida, haoni shida. Ni kiongozi huyo, hana maono, hana maono ya nafasi aliyopewa kwenye uongozi wake, kama ni kwenye kanisa, kama ni mzee wa kanisa, okay. Kama ni mwanakwaya, una maono gani juu ya kwaya yenu? Okay. Kama ni Mkristo, kama ni mzee wa kanisa, una maono gani? Okay. Kama ni mama, ni baba, okay, una maono gani juu ya familia kwako? Watoto wanaenda shule, je, una maono gani juu ya elimu ya watoto wako? Maana usipoweka maono kwa ajili ya elimu ya watoto wako, maana ndipo haufuatilii kwanza. Kwa hiyo hata wakati yakiharibika huko, yameshaharibika huko, bize wala.